Yo, bana, mambo vipi? Nsele kutoka Mbula Media na leo tuko Burundian Market. Tumeweza kukutana na bodaboda mwenzetu ambaye ni tuite ni gwiji, anajiita Chief. Mheshimiwa, vipi?
Salama salama,
Kazi inasemaje?
kazi inaendelea pole pole.
Pole pole tu. Na unaitwa nani?
Kwa majina wananiitwa Cobra, Cobra Mission.
Cobra.
Mission.
Sasa kwa nini sasa watu wakakuita jina la Cobra?
Hiyo jina ilitoka kwa vitu yenye nilikuwa nafanya, ndio nikajiita hiyo jina hiyo. Watu wote wakaanza niogopa.
Watu wakaanza kuogopa. Sasa ulikuwa unafanya vitu gani ambavyo vilifanya mpaka wewe ujiite Cobra?
Mimi nilikuwa naendeshaga pikipiki usiku, natokaga tauni saa 8 ya usiku mpaka yenye nakutana barabara walikuwa nakimbia.
Ndio kaamua kujiita Cobra.
Ndio ni kama kujiita Cobra
Na ulianza kuendesha pikipiki toka mwaka gani?
kuanzia 2017.
2017. It means wewe ni gwiji wa kuendesha pikipiki.
Mimi ni kwenzi kabisa metre.
Metro mwenyewe. Sasa shida gani ambazo wewe umewahi patana nazo kwa kazi yako hii ya kuendesha pikipiki?
Kazi ni mingi, changamoto ni mingi, magistrate mingi, ni barabara mingi.
Sasa hizo changamoto gani ambayo wewe umewahi patana nayo ukasema hii ni changamoto ngumu sana?
Iko wakati pesa nakosa na wakati pesa inaonekana. Kama siku ya mvua hatufanyagi kazi, unakuta wengi wako ndani ya nyumba.
Na wewe kama Cobra unaonaje kwa hizo shida za kukosa kufanya kazi siku ya mvua? Unaweza ukaambia serikali nini, wasaidie nini kama nyinyi mabodaboda?
Serikali inatakiwa inatusapoti kwa sababu hakuna mahali tunatoa kitu ya kukula tofauti na barabara.
It means wawajengee barabara au support gani ambayo nyinyi mnataka?
Barabara hawatengenezi bwana, hawatengenezi barabara.
Hawatengenezi barabara. Na vipi, tumesikia ya kwamba nyinyi mabodaboda waga ni mamalaya sana, yaani mnapenda kuonjaonja kila demu, mkimbeba nini mnaanza kutongoza. Hiyo ni kweli?
Wao ndio wanatutongoza, sio sisi.
Acha kunidanganya chifu. Kivipi sasa msichana aanze kukutongoza ile hali wewe ndio unambeba na wewe ndio mwendeshaji?
Wakati umembeba kama mara moja au kama mara mbili au kama umembeba na mpeleka mahali kama mwongerezi, hiyo siku inakuwa mwisho, hata hawezi kukuita unibebe.
It means waga wao wanapenda umuongeleshe nini, na mbona msiongee mambo ya kawaida mpaka muongelee mambo ya mapenzi?
Unajua wakati unamubeba kama mwongerezi hivyo, hata furahia, hata siku nyingine hawezi kukuita.
It means nyinyi mabodaboda waga mtongozi, waga mnatongoza.
Sisi tunatongozwa sisi.
Na umewahi tongoza na wanawake wangapi toka uanze kazi yako ya kuanzia 2017 mpaka saa hii 2025?
Ni wengi sana wanapita hata 50.
Wanapita 50. Na wote umekula?
Hapana.
Chifu.
Hapana, hapana kabisa.
Wewe una mke? Una mke?
Niko na bibi.
Uko na bibi. Na sasa kulingana na huko kutongozwa, waga wewe unajitoaje na hiyo hali ya kutongozwa na wanawake?
Kuzitoa ni ile wakati amekupatia namba, wakati amekupigia simu ndio unapunguza kwenda kwake.
It means wewe waga unapunguza kupitia simu. Sasa ungependa kuambia makastoma wako aje ambao waga wanakuona kwenye kazi yako ya bodaboda hii, na wewe kama chief?
Hawa wengi kama wengi wapya sasa hii ndio wanaharibu kazi. Wakati bodaboda alikuwa hajakuwa wengi, wakati tunatoka hapa tunaenda Karoberi, tukawa tunaendea kama 500 kutoka hapa Karoberi 500. Lakini sasa hii bodaboda yenye wamekuwaga wengi kutoka hapa hata 50 hata 100 ndio wanalipaga sasa hii.
It means mabodaboda pia wamekuwa wengi wanaharibu kazi.
Wanalipa kazi bana.
Na vipi waga mnafanya vikao vya mabodaboda?
Hakuna vikao ya bodaboda.
Kila mtu kivyake.
Kila mtu kivyake.
Sasa utawashauri nini hao mabodaboda ambao Waga wanafanya hiyo kazi mara 50 wanapeleka mtu Kalobeyei kupitia 50 na wanajua mafuta ni pesa pia.
Unajua inatokana na mtu kama mwenye anaendesha pikipiki ya bosi na mwenye anaendesha pikipiki ya kwake hawezi beba penye wanalingana. Kama ule mwenyako wake anasema hata buru kiacha nitambeba.
So it means unawashauri waache hiyo kazi. It means waache kubeba watu kwa hizo pesa, kwa hiyo wanaweka pesa ambazo ziko kwa level moja.
Hata tukiweka pesa karibu moja, wengine wanakubali, wengine hawezi kukubali.
Yaani unawaacha hivyo hivyo.
Wanawacha hivyo hivyo.
Yaani wewe unasema hujawahi kula hao mademu ambao ulikuwa wanakutongoza kuanzia 2017.
Ni kamoja kamoja peke yake.
Yaani unaonja kamoja kamoja.
Kamoja kamoja.
Chifu mwenyewe. So guys, usikose kufollow, kulike na kucomment ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Huyu ni chifu anasema ya kwamba maboda mpunguze hiyo hali ya kuharibu kazi, na kuhusu kuonjaonja akasema waga anaonja kidogo. Asante sana.